Mwanaume kama kichwa cha familia. Mwanaume kama kichwa cha familia. Wale ambao hawakuwepo jana, mkimuuliza mke wangu ana notes za kwake ambazo alikuwa na, hata wakati jana tunaondoka anasema na hiki nimeelewa, sababu nilikwambia hili ni somo tuliloanza kujifunza hapa peke yake. Tulisimama kutoka kwenye kitabu cha Waefeso, Waefeso mlango wa 5 ule mstari wa 23 mpaka 33. Waefeso 5 mstari wa 23 hata ule wa 33. Ninatamani turudie kusoma ili tupate mtiririko mzuri, na sintarudia vitu vyote vya jana kwa sababu ya mahali ninakwenda. Tuna siku chache ukilinganisha na mambo yaliyoko. Kwa hiyo tutakuwa tunajitahidi, ukikosa siku moja umekosa vitu vingi. 5:23 mpaka 33. Biblia inasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Hebu sema mume ni kichwa cha mkewe. Lakini msingi wetu ulikuwa kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao. Umeona wanawake, cha kwenu hicho katika kila jambo. 25, enyi waume wapendeni. Kwa hiyo wakina mama mnapaswa kujua kupendwa ni amri ya Mungu kwa mume wako. Ukiona hakupendi, una nafasi ya kumwombea. Ungevipata wapi usingekuja kwenye semina? Lakini anaendelea kusema kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa. Kwa hiyo jambo lingine si tu kupenda, lakini pia kujitoa kwa ajili ya mke wako. Napaswa kujitoa. 26, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mke hujipenda mwenyewe. Angalau nimekupa vitu vichache. Jana nilikuainishia mambo machache kwa tafsiri ya mwanaume, nikasema unapomwombea. Sasa nimeona kina mama wapo wengi, kwa nitakuwa nagusa na kwao kwa sehemu kubwa. Unapomwombea mumeo ama mume, unapotaka kujijua wewe ni nani, jijue na jambo la kwanza kwamba mume ama mwanaume ni nafasi, ni cheo, ni wadhifa ambao huna budi uujaze sawa sawa. Kwa hiyo lazima kama mwanaume ujue namna ya kuijaza hiyo nafasi yako vizuri. Kama mwanamke ujue namna ya kumwombea mume wako akae sawa sawa kwenye nafasi yake, kwa sababu mume ukikaa sawa sawa utasababisha kuheshimiwa. Mama ukimwombea mume wako akae vizuri kwenye nafasi ataheshimiwa, si tu na wewe, na watu wanaomzunguka na watoto wake na watu wa karibu. Lakini jambo la pili, mume ni majukumu, ni kuwajibika, ni kupambana na kujituma. Kiona baba yuko tu nyumbani kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, una nafasi ya kumwombea kwamba Mungu fungua ufahamu wake ajue ya kwamba anapaswa kuwajibika. Tulisoma kutoka Mwanzo 3:17 mpaka 19, mahala ambapo neno linasema utakula kwa jasho, kwa kupambana, kwa kujituma, kwa kujitoa. Sasa jana nilizungumza vitu vichache sana. Mwalimu mmoja alitufundisha somo ambalo nililipenda, akasema cha kwanza kwenye maisha ya mwanadamu, awe ni mwanamke au mwanaume, moyoni hakikishe kwamba ana Yesu. Kwa jambo la kwanza ni Yesu moyoni. Hebu sema Yesu moyoni. Lakini jambo la pili, kwenye mfuko kuwe na hela. Usiwe tu na Yesu moyoni, kwenye mfuko kuwe na hela. Halafu kwenye kichwa kuwe na akili. Haya mambo yalinisaidia sana kwenye maisha ya kwangu, kwamba kumbe unapotaka kutunza nafasi yako hakikisha yuko Yesu ndani, ili unaposimama kama mwanaume uliye kichwa cha familia ujifunze kwake. Lakini pia wajibika kwa maana ya kujituma, ili mfukoni kuwe na hela. Asikufiche mtu. Hela ina nafasi yake kujenga heshima ya mume Kwenye familia yake. Wameninunia. Lakini tukasema kichwani lazima kuwe na akili. Nilikuwa naangalia hizo notes pale, nikaona inawezekana kesho tukagusa kwenye hiyo kona. Kwa tuligusia mambo mawili kwa msisitizo wake kwamba mwanaume ni nafasi, cheo na dhamana, lakini cha pili mwanaume ni kuwajibika. Sitamani kurudia sana kwa sababu nikirudi huko kuna cha leo nitakiibia muda, na muda wetu unakimbia kuliko maelezo. Sasa leo nilitamani nikupeleke kwenye kona hii ya kipande hiki. Hebu tuone sasa mwanaume kama kichwa cha familia. Tutazame hilo kwa kina kidogo baada ya huu utangulizi kidogo. Hebu tulitazame sasa hili kwa jicho la kwenda ndani kidogo, mwanaume kama kichwa cha familia. Hebu turudi pale kwenye Waefeso mlango wa 4 mstari wa 15. Waefeso 4:15. Nimekuambia mwanamke, daka vya kumwombea mume wako. Mwanaume, jua vya kusimama kwenye nafasi ya kwako. Efeso 4:15 anasema, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa cha Kristo. Aliye kichwa Kristo, sorry, aliye kichwa Kristo. Nilichotaka ukione, ngoja nikuongeze kidogo. Anasema katika yeye mwili wote ukiwa ukiunganishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili. Nilitaka tuone ile ajenda ya mwanaume kama kichwa cha familia. Jana tuliainisha vitu kadhaa tunapozungumzia habari za mwanaume kama kichwa, ambavyo sijavigusia leo kwa sababu ya muda, lakini miongoni mwa mambo ambayo mwanaume ama mama unapaswa uyajue kwa mume wako kwamba ni kichwa cha kanisa, ni kichwa cha familia. Na tunaposema ni kichwa cha familia, maana yake mume ama baba ni kiongozi. Ni muhimu sana hilo. Wewe ni kiongozi. Leo nitakufafanulia kwa ndani kidogo kwa nini tunasema wewe ni kiongozi. Lakini jambo la pili, mwanaume ni msimamizi. Kwa cha kwanza ni kiongozi. Kwa unapaswa kujua unaongoza hiyo familia kwenda wapi. Nini unapaswa kukifanya kama kiongozi. Mwalimu Nyerere wakati wake alikuwa na msemo anaosema kiongozi ni mtu anayeongoza watu mahala anakojua anakowapeleka. Huyo ndiyo kiongozi. Ungemtaja Musa kwa nafasi yake kama kiongozi, alikuwa anajua anawapeleka wapi wana wa Israeli kwa sababu alipewa na Mungu maelekezo. Kiongozi. Kwa tunaposema mwanaume ni nani kwenye kona ya kichwa cha familia, tunamtaja kama kiongozi. Nitakueleza baadaye wajibu wa kiongozi. Lakini jambo la pili ni msimamizi, ili mambo yaweze kwenda sawa. Jambo la tatu ni mwangalizi. Jambo la nne, mwanaume ni mfano. Lakini haitoshi, mwanaume ni kielelezo. Sasa sijajua hayo maneno mawili kama yanafanana. Kwa hiyo tungeweza kusema mwanaume kwenye familia, kwenye ngazi ya kichwa, ni kiongozi, ni msimamizi, ni mwangalizi, ni mfano na kielelezo. Yaani watoto wanapotaka kujifunza kitu wanakiona kwa kiongozi ambaye ni mwanaume akisaidiwa na mke wake. Kwa hiyo kama kiongozi, kuna mambo unapaswa kuyajua. Sasa wacha nikusogeze kwenye hii kona. Anasema mambo hayo si mambo rahisi, si jambo linalokuja automatically kwamba unakuwa kichwa, kiongozi, kielelezo na mwangalizi, bali kuna namna ambavyo unapaswa kufanya. Ama Kiswahili chepesi tungeweza kusema mambo gani yanayoweza kumfanya mwanaume awe kichwa, kwa maana ya kiongozi, mwangalizi na msimamizi? Ni mambo gani? Kwa sababu hayaji peke yake kwamba umekaa kwenye hiyo familia ukajikuta wewe ni kiongozi. Jana nilikwambia kuna mahali usiposimama sawa kule nyumbani hawatakuita baba, watakuita kaka mkubwa.
Kwa nini? Huna sifa ya kuitwa baba. Baba kwa maana ya kichwa, kwa maana ya kiongozi, kuna namna ambavyo unapaswa kuwajibika ili upewe hiyo heshima. Sasa angalia, nimekuambia haviji automatically. Yako mambo karibia matatu hivi yanayoweza kusababisha ama kuzalisha mwanaume akawa kichwa cha familia. Jambo la kwanza ni kukubali kujifunza, jambo ambalo limekuwa ni changamoto sana, iwe ni kwenye ngazi ya taifa, iwe ni kwenye ngazi ya kanisa, iwe ni kwenye ngazi ya familia. Ajenda ya kujifunza kwa wanaume imekuwa ni changamoto. Sasa hiyo ndiyo iliyobeba kukitambulisha cheo chako cha mwanaume kuwa kichwa cha familia, kukubali kujifunza. Tunaposema kujifunza, maana yake ni kupewa maarifa hayo ya kwamba wewe ni kichwa, ya kwamba wewe ni kiongozi, ya kwamba wewe ni mwangalizi. Tulikuwa na semina pale Mburahati, tulikuwa tunajifunza habari za madhara ya utandawazi. Nilisema neno moja, wale watu walininunia sana. Nikasema bahati mbaya sana kwenye haya mataifa yetu ama kwenye nchi nyingi za Afrika tumeingia kwenye utandawazi bila kuandaliwa. Kwa tumejikuta tunaingia huko, kila mtu anapuyanga anapoweza. Na ndio maana angalia kwenye simu yako kuna makorokoro na madudu mengine yasiyofaa. Kwa nini? Hukufundishwa. Naona ulivyonona, hukuandaliwa. Angalia unapopata nafasi ya kwenda kwenye simu, huwa unaenda kuangalia vitu gani? Huwa unachukua muda mrefu kufuatilia vitu vya namna gani? Mara nyingi tunaangalia vitu visivyofaa, vitu vibaya, vitu viovu, vitu vichafu, ndivyo vimekula muda wetu. Kipindi fulani nilikuwa ninaposti masomo kwenye Facebook, ukiangalia wamesoma watu wawili au watatu wanne, kaambia ya kujitesa nini? Lakini posti fulani kafumaniwa na fulani, utaangalia comment, like, na watu wanaposti, wanacheka, wanafurahi, wanapenda vitu vibaya, lakini kuangalia vitu vyema, moyo wa watu wengi hauko. Kwa hiyo utandawazi umetupeleka unakotaka, na ndio maana unaweza ukawa na mtoto ukadhani yuko ndani, kumbe yuko kwenye ulimwengu mwingine kabisa. Utandawazi. Ngoja niseme Bwana asifiwe. Ni kwa mfano huo huo, vijana wetu wengi wa kiume hawajaandaliwa, na ndio maana mabinti ambao bado hamjaolewa mna mtihani mgumu sana kwenda kuishi na vijana wa kiume ambao hawajafundishwa, hawajaandaliwa, halafu anajikuta anatakiwa aitwe baba, aitwe mume, aitwe kiongozi. Jana niliwaambia wale waliokuwepo, nikamwambia nilikuwa nafuatilia takwimu, wanasema 100% ya ndoa zinazofungwa Dar es Salaam 49 zinavunjika. Tafsiri yake ni nini? Ni karibia nusu ya ndoa zinavunjika. Yaani hayo magari unayoona yamepambwa huko barabarani yanapigwa na matarumbeta, yape miezi mitatu. Kwa nini? Kichwa, kiongozi, msimamizi hajaandaliwa. Ngoja nilazimishe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unadhani natania, ngoja tuwaulize kina baba. Usinyoshe kidole, usijibu kwa mdomo, funika macho, halafu jitathmini kimya kimya. Wababa wangapi ambao wamewahi kukalishwa na kufundishwa juu ya nafasi zao kuwa wanaume? Unaweza ukawa ni mtihani, lakini nenda kwenye mazingira kawaida. Kuna semina za wanawake, kuna semina za mabinti. Jana nikakwambia kuna kitchen party. Hata kama kitchen party zingine ni za hovyo kuliko maelezo, lakini zingine huwa zinatumika vizuri kumwandaa huyu binti kwenda kuwa mama bora. Sasa angalia, tunamchonga binti kuwa mama bora, baba bora hayupo. Kwa anafika mahali anakwaya hivi. Nikisema Bwana asifiwe nitapewa amina hapa. Ngoja nilazimishe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna maandalizi. Sasa nitakueleza mambo kadhaa. Tunapozungumza habari za kupewa maarifa mapya, maana yake kupitia kuona, kupitia kusoma, kupitia kukubali kupokea hayo maelekezo, kufanyia kazi kile ulichojifunza. Bahati mbaya sana, wanaume wengi wamekosa hiyo fursa. Ziko sababu nyingi sana zinazowafanya wanaume wengi washindwe kujifunza ama kupokea maarifa. Nitakutajia tatu. Ya kwanza, jambo la kwanza, swala la kufundisha vijana wa kiume ama mwanaume kuwa kichwa cha familia halijawa kipaumbele, halijapewa nafasi.
Leo utaelewa kwa nini halijawa kipaumbele. Nguvu nyingi zimehamishwa kwa mwanamke. Si vibaya na wala si dhambi, lakini tumesahau ya kwamba huyu mwanamke kuna wakati atahitaji kuolewa, atahitaji kuishi na baba. Kwa hiyo wanaume wamesahaulika. Nenda kwenye taasisi kama sio zote, nyingi, anasema kipaumbele sio wanaume, ni wanawake. Kwenye nafasi ya ajira wanawake, kwenye mafunzo tunataka kuwainua wanawake, kwenye kuelimisha tuwasapoti wanawake. Sasa angalia kilichotokea, angalia kilichotokea. Ni semina chache ama hakuna kabisa semina za wanaume. Jana nadhani ni katibu kama sio mwenyekiti akasema hii ni semina ya kwanza, maanake toka Yombo imezaliwa. Tuulize semina za wanawake zimekuwa ngapi? Sema tumesahau hata idadi. Semina za wadada zimekuwa ngapi? Sema tumesahau hata idadi. Ya wanaume ni ya kwanza toka Yombo Kuu imezaliwa. Tafsiri yake ni nini? Kwa hiyo wanaume wote walioko hapa wanaishi kwa uzoefu. Uliza wameupata wapi? Kwa akina mama, msitunyoshe kidole kwamba hawa wanaume ni wanaume wa ajabu. No, ni mfumo ambao taasisi kumfundisha na kuinua mwanaume imekuwa ni sio kipaumbele. Ngoja nikupe lingine litakusaidia kupanua wigo. Angalia jambo lingine, hakuna umoja wa wanaume. Unaweza ukasema hawataki kuunda. Nani anayeupa nafasi? Angalau siku hizi kumeanza kuibuka kwaya za wanaume, lakini kuna kwaya za wanawake, kuna umoja wa wanawake, kuna nini ya wanawake, taja vingine vya wanawake viko kibao. Kwa unaweza kumkuta mama kuanzia asubuhi mpaka jioni yuko kwenye vikundi, huku amepata maarifa haya, huku ameongezewa hiki, huku ameongezewa hiki, lakini sio baba. Usije ukadhani yale mnayojadili akina mama wa baba hawana. No, wanayo, lakini hakuna umoja wa wanaume. Na saa zingine sio tu kwamba haupo, haujaainishwa. Tumuulize mwinjilisti kama kwenye katiba yetu kuna kipande kinachosema kuna umoja wa wanaume. Haitoshi, kuna wizara ya wanawake, hakuna wizara ya wanaume. Kuna madawati ya wanawake, hakuna madawati ya wanaume. Usije ukadhani hawatupia hatupigwi huko nyumbani, ni siri zetu. Hakuna pa kukimbilia. Kama mmekaa na mwanaume mwangalie usoni, mwonee huruma. Fikiri mambo yamemkaba kule nyumbani, anakimbilia wapi? Huyu mwanamke, kuna baba mmoja aliwahi kuzungumza jambo moja nilipenda, akasema, na huyu alikuwa ni balozi wa nyumba kumi. Akasema, unajua nilipokuwa balozi wa nyumba kumi nilikuwa ninasuluhisha sana kesi za wanawake. Anasema mama nyumbani anaweza akampiga mume wake na mwiko, halafu anakimbia kuwahi kwenda kwa mjumbe, huku analia, amefunga na kitenge kwenye tumbo, mjumbe, nimepigwa, nimeumizwa, huyu mwanaume ataniua. Lakini huko nyuma yeye ndo aliyepiga. Anasema na kwa sababu ya jicho la huruma kwa mwanamke, hata kama huyo baba atakuja na ngeu inavuja damu, atahurumiwa mwanamke, sio mwanaume. Ngoja nijaribishe. Bwana asifiwe. Na ndio maana wanaume wengi wamekufa na tai shingoni, sio kwa kupenda, hakuna pa kukimbilia. Ukipeleka jambo lako wanakuambia jikaze wewe mwanaume. Unajikazia wapi wakati imefika mahali mambo yamefika shingoni? Kwa hiyo ajenda ya kuwaelimisha na kuwafundisha wanaume imekufa. Tumezalisha jamii ama tumezalisha wanaume ambao wanaishi kwa namna ya bora liende, kilichoko mbele ndicho nachokifanya, na ndio maana kumekuwa na uharibifu mkubwa sana kwenye hiyo kona. Jambo la pili, kudhani wanaume wanajua na hawana shida. Kudhani wanaume wanajua na hawana shida, wakati kuna mambo huko ndani yamekuwa shida, yamewakamata, wamekwama, lakini hawajui mahali pa kupumulia. Juzi walikuwa na wahoji kwenye redio moja, anaambia sikiliza, mke wangu ananitandika, lakini ninaenda wapi? Nikienda kwenye dawati naambia la wanawake. Ukienda mahakamani nakwambia jikaze wewe mwanaume. Huyu mtu ameumizwa, anahitaji kusaidiwa, lakini anahesabika kama vile anajua kila kitu, na ndio maana saa zingine hata akiumia haionekani kama ameumia. Angalia jambo la tatu, wanaume wengi pia wanajiona wanajua, hivyo hawana shida ya kujifunza.
Tungekuwa na semina ya wanawake hapa, ninakwambia nusu ya kanisa hili lingejaa. Si tu kwa sababu wana idadi kubwa, wenzetu pia wana moyo wa kufanyaje? Wana moyo, nitaka kuzungumza Kinyakyusa, wa kuitikia asante mwito. Sio wa baba, sio kwamba hii ndio idadi ya wanaume iliyoko hapa Yombo. Tuna idadi kubwa kuliko hii. Kwa nini wengine hawajaja? Anatufundisha nini? Mimi nina miaka 30 kwenye ndoa, miaka 30 kwenye elimu, kutoka wapi? Dogo mwenyewe anayetufundisha ana miaka michache tu, ni mwanangu yule. Nikuulize wewe mzoefu, umejifunza mingapi kutoka wapi? Unaona ulivyo neno neno. Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo pia imetuondoa sisi wanaume kufika mahali kudhani tunajua kila kitu. Ile tu kuitwa mwanaume unajua kila kitu. No, kuna vitu unahitaji kujifunza. Kuna mahali unahitaji darasa kabisa. Kwa hilo nalo limefisha kile ambacho tulipaswa tukijue, wanaume kama vichwa, lakini kama viongozi. Jambo la nne, wanaume wengi wanadhani wako busy, kwa hawana muda wa kujifunza. Ukikutana na watu wengine, vipi, mbona hatujakuona? Bwana, kazi yangu bwana imenibana. Lakini anayesema yuko busy, ndoa yake iko ICU, watoto wake wamebadilika, nafasi yake inapwaya, lakini haoni sababu ya kuja kwenye ibada. Kwa hiyo ile kujidhani wako busy, tumejikuta hatuna muda wa kujifunza. Kwa hiyo kama anaishi maisha yoyote kwenye ndoa, kwenye familia, anaishi kwa mazoea ya uzoefu kutoka nyumbani kwao. Baba alikuwa anafanyaje, ndo anavyoishi. Ama cha pili, kwa shule za kuokoteza huko njiani, tena kutoka kwa watu wasiokuwa sahihi. Mwana, unajua ili kuishi na mwanamke fanya hivi, inabidi uwe mbabe. Na yeye alikuwa ni baba mzuri, kijana mzuri kabla hajaoa, ameingia huko, ameingia na ubabe kwenye ndoa. Kwa kila kitu akisema anadhani ndo maisha yanavyokwenda. Unadhani wanakuheshimu, kumbe wanakuogopa. Yaani usije ukadhani sawa unakuja sebuleni watoto wanasambaratika, sio afya. Mungu nisaidie, kesho nitapata watu pale. Si hivyo tu, anasema kuna wengine wanaishi maisha ya kwenye tamthilia. Anaona wanavyoigiza kwenye familia tamthilia, na yeye anataka kwenye familia yake aishi hivyo. Ama ameona jirani yake anafanya hivi kwa watoto na kwa mke wake, na yeye anahamia. Haiko hivyo. Sikiliza, kama umeoa unaishi na mtu tofauti na wanawake wengine wowote, usimlinganishe. Wale unaowaona kwenye tamthilia wanaigiza, sio kweli. Ngoja niseme Bwana asifiwe. Kwa hiyo usikadhani wanashikana mikono wanatembea ndo maisha ya kusikiliza. Kuna kushikana, kuna kuachana. Yaani naposema kuachana sio kutengana. Kuna wakati utamshika. Nenda kwenye kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa 1 mpaka wa 8, anasema kila jambo chini ya jua limefungwa kwenye muda. Kuna wakati utapendwa, kuna wakati utachukiwa, kuna wakati wa kuzungumza, kuna wakati wa kunyamaza, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kuomboleza. Kwa usijidhani kusema ili uonekane kwamba wewe ni mwanaume basi fanya kama wanavyofanya kwenye tamthilia, wameshikana mikono kila wanaigiza. Wewe unaishi maisha halisia. Nilikuwa naongea na binti fulani juzi juzi tu hapa, akaniambia mtumishi, ninakaribia kuolewa. Nikamwambia hongera. Nikamwambia nataka nikupe mambo mawili tu ya msingi. Nikamwambia cha kwanza, ulichompendea huyo unaye kwenda kuolewa naye ni miezi 3 tu, utaviona ni vya kawaida. Umenisikia nilichozungumza? Miezi mingapi? Ulipenda kifua kipana, utakiona cha kawaida. Ulimpenda alikuwa mrefu, naona kama mlinzi, utamwona ni wa kawaida. Ulimpenda na mwanya, utamwona ni wa kawaida. Miezi mingapi? 3. Nikamwambia cha pili, baada ya miaka 3 utaishi na mtu halisi, sio huyu anayeigiza kwenye uchumba. Kwenye uchumba ikifika saa 8 anakuuliza umekula? Nauliza wanakulaga saa ngapi? Anakuandikia message saa 4, umelala mpenzi wangu? Wanalalaga saa ngapi? Unatumiwa vocha, unajua unapendwa, kuona wewe unalewa kwenye ukaambia nimempata mtu. Ni miezi 3 na miaka 3 unamuona mtu halisi, ndio utajua kumbe ananunaga, kumbe ni kisilani. Miaka 3 kila kitu kimekatika.
Utavipata wapi hivi vitu? Na ndio maana nenda kwenye mashauri ya kwenye ndoa, mara nyingi ndoa nyingi ni miaka 3 hapo anaanza kukwambia. Ukikutana na kina mama wanakuletea kesi, wanasema amenizalisha, kwa sababu kama umeenda vizuri maanake mna mtoto mmoja, mwingine yuko tumboni anakuja, anaambia amenizalisha, naona nimezeeka mimi, hanipendi tena. Sio hivyo, unaishi na mtu halisi sasa. Akina baba na wenyewe wanakuja na malalamiko yao. Angalia sasa hivi akitoka kazini anaenda kwa watoto, akiwa kazini anampigia mtoto simu, mimi haniandikii tena zile message, wala hanipigii tena simu, wala nikitoka kazini hadi kunipokea, ila watoto wake wakati wote. Sikiliza, unaishi na mtu halisi huko kwa watoto amejificha tu, usipojua hapo panaanza ugomvi. Unavipata wapi kama sio darasani? Ngoja nijaribishe. Bwana asifiwe. Narudia kusema Bwana asifiwe. Yesu nisaidie. Sasa angalia, kwa sababu ya kutokupata elimu, kwa sababu ya kuwa na elimu ya kuokoteza, kwa sababu ya kujifanya tuko busy, hatuko tayari kupokea mafundisho, kwa sababu taasisi nyingi hazijaweka mkazo kufundisha wanaume na kutengeneza wababa na vichwa vya familia, familia nyingi sana zimeharibika, ndoa nyingi sana zimevunjika, wanaume wengi sana hawajakaa kwenye nafasi zao. Kwa tumejikuta tuna jamii ya watu wa kike na wa kiume wanakaa pamoja, lakini kila kitu huko ndani hakiendi sawa. Hosea 4 mstari wa 6, mstari ambao kila mmoja anajua anaujua. Hosea 4 mstari wa 6, mstari ambao nina uhakika kila mmoja anaujua, anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio kwa sababu Mungu hayupo, hawana maarifa. Sio kwa sababu Mungu hajui, hawana maarifa. Ndoa zimevurugika, hakuna maarifa. Watu wameachana, hakuna maarifa. Kumekuwa na magomvi, kwa nini? Hakuna maarifa. Tunapozungumza maarifa, wenzetu wa kamusi wana tafsiri mbili. Maarifa manake mbinu za kufanya mambo, mbinu za kujitambua wewe ni nani na ufanye nini kwenye nafasi yako, ama elimu, ujuzi au pata mtu kupitia kusoma na kutenda. Kwenye semina uji, kwenye semina uko bize, na hakuna mtu anayetathmini na kutambua ya kwamba hawa watu wanahitaji kujifunza. Imekuwa ni changamoto kuliko maelezo. Kwa cha kwanza ni kwa sababu hatuna wanaume walio tayari kujifunza. Jambo la pili, ili kutengeneza nafasi yako ya kuwa kichwa, kiongozi, msimamizi wa familia, jifunze kujitambua. Jifunze kujitambua. Hapa napo pamekosekana changamoto nyingi sana. Tulikofika ni mahali pabaya sana, kwa sababu kuna bidii kubwa sana za vijana wa kiume kutaka kujibadilisha kuwa wanawake. Achilia mbali roho ya ushoga iliyokamata na kutamalaki mahali pengi sana. Kwa nini? Kutokujitambua. Narudia tena, kutokujitambua. Usipojitambua utafanya chochote, na saa zingine si tu kwamba utafanya chochote, utafanya ili mradi. Sasa unisikilize, kujitambua manake ni kujijua kwamba wewe ndiye huyo kichwa, wewe ndiye kiongozi. Ukishajua kwamba wewe ndiye kiongozi, utawaza ya kesho hata kabla hayajafika. Utapanga ya mwakani hata kama uko mwaka huu. Utaanza kuwaza habari za ada ya watoto hata kabla hawajaacha kunyonya. Kwa nini? Unajua wewe ni kiongozi na kuna wakati utawajibika. Bwana Yesu asifiwe. Narudia kusema Bwana asifiwe. Tumekuwa na kesi za watu wengi, hasa redioni, watu wanapiga simu, ambia mtumishi, niombee, sina hata vifaa vya kwenda kujifungulia na siku zangu zimekaribia. Unajiuliza, kwani huo ujauzito umeshtukiza? Ulikuwa hujui kwamba una ujauzito? Umeenda miezi yote kliniki, ulikuwa hujui ya kwamba wewe ni mjamzito? Inapofika mahali wewe ni kichwa, kiongozi wa familia, wakati watoto wanatakiwa kwenda shule kulipiwa ada, unasema mnivumilie kidogo, ni kuto kujua kwamba wewe ni nani. Ngoja nipigilie msumari, ni kupwaya kwenye nafasi yako. Inapofika wakati wa kulipa kodi, unamwambia baba mwenye nyumba, niongezee wiki nyingine. Ni kuto kujitambua kwamba wewe ni nani. Sikiliza, tunalibeba hilo sana kuliko mambo mengine. Angalia familia nyingi, anasema najua kula maharage na kula nyama vyote vina protini sawa. Mtu asikudanganye, nyama ina ladha yake, Na utamu wake usitudanganye kwamba vinafanana na maharage. Sema mambo kwa mfukoni hajakaa sawa. Na una bahati, mimi sio mtoto wako, ningedai nyama badala ya maharage. Bwana Yesu asifiwe. Narudia kusema Bwana asifiwe. Wajibika kwenye nafasi yako. Wazazi wengi sasa, ngoja nikupe mfano wa mzazi wangu. Sasa sijamaanisha ninamsema hakuwa amejitambua. Nimesema nakupa mfano wa mzazi wangu. Utulie vizuri. Siku moja alikuwa ameenda kupata mshahara, alikuwa anafanya kazi ya serikali. Kwa ikawa ni zamu yangu kuniletea zawadi. Mpaka leo ninakumbuka. Aliniletea kaptura ilikuwa ya kaki, mpaka leo ninaikumbuka na rangi na viatu. Kwa nikaitwa nikaambiwa nimekuletea zawadi. Kwa nilipofika kanipa kwanza kaptura, akaambia hebu nenda kapime. Nikakimbia mbio, lakini wakati nimeshika ninaona kama kiuno kikubwa kuliko cha kwangu, hata kama nilikuwa sijui vipimo. Nikaenda nikaivalisha, nikashangaa imedondoka chini, nikamwambia toba. Nikaipandisha tena inateremka chini. Unajua nilichokifanya? Nikaishikilia, nikaibana pembeni na pembeni, halafu ninaenda kumwonyesha mzee. Moyoni ninasema mzee, mbona inapwaya? Halafu nilipofika mbele ya mzee anambia vipi, imekukaa sawa? Kimoyomoyo naambia wewe huoni nimeweka na sapoti ya mikono, ila kwa kichwa unajaribu kusisitiza na kumwonyesha kwa macho kwamba hii mzee inapwaya, ila huwezi ukamwambia mzee. Akaambia na mimi wakati nanunua nilijua, alikuwa fundi cherehani pia. Akaambia nenda kwenye ile box kachukue kamba, nikachukua kamba akafunga. Akaambia vipi, inakutosha? Mdomo unasema ndio, moyoni unasema hapana. Unajua kilichotokea ni nini? Akaambia nimekununulia ili ukue nayo. Wangapi waliwahi nunuliwa nguo za kukua nazo? Sikiliza, una bahati. Ningekuwa na akili timamu ningeambia mzee, hapana, hii ni oversize. Ajenda yangu ni nini? Jitambue, kaa kwenye nafasi yako. Usitake mtoto anavaa kaptula kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, unasema hizi ni ngumu. Sio ngumu, sema mfukoni hakuko sawa. Wanaume, Bwana asifiwe. Narudia kusema Bwana asifiwe. Na ndio maana nimekuambia mwanaume ni kuwajibika. Yaani familia haipasi kuuliza swali tunakula nini. Hela inapaswa iwepo. Tunaipata wapi? Kwa kuwajibika. Hupaswi kwenda kupiga magoti kwa baba mwenye nyumba. Kwanza unajidhalilisha, maana yake haukujiandaa na wala haukujituma kwenye nafasi yako. Jitambue kwamba mimi ni baba, ni kichwa, miezi 6 ijayo nitapaswa kulipa kodi. Unafanyaje? Rudi kule kwenye mwanzo, utakula kwa kutoa jasho. Bahati mbaya tuna vijana wa kiume tumelelewa kupenda kitonga, tunapenda mteremko tu, unapenda vitu vya bure tu, unapenda vitu rahisi. Unaambia huyu ni nani? Unasema ni mwanaume ajaye, lakini kila kitu hakiko sawa. Yaani mahali tulipofika, angalia mpaka mahali unalipiwa na mzazi, ujue kuna mahali waya hazijakaa sawa. Mkija kesho mna moyo nyinyi, ngoja nijaribishe. Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu Sabaya, nitie moyo. Jitambue kwamba wewe ndiye. Jitambue kwamba wewe umepewa kuwajibika. Jitambue kwamba wewe unategemewa na familia kama kichwa na kama kiongozi. Lakini pia ujitambue kwamba wewe unatazamwa na wengi, halafu unatakiwa kukidhi matarajio yao sawa na wanachotarajia, sawa na wanachotumaini, sawa na wanachotegemea. Yaani baba, watoto wajue tuna baba, mke wako ajue nina mume ndani ya nyumba. Unajua mkeo akijua hilo na watoto wakijua hilo, wanaweza wakakwamkia shikamoo mara mbili mbili. Kwa nini? Umefiti kwenye nafasi. Sasa zingine unaambia hamnioni, mbona hamniamkii? Wanashindwa kukupa shikamoo kwa sababu hutoshi. Ngoja nirudie. Bwana Yesu asifiwe. Ukidhani natania, angalia mkeo kuanzia nywele kaseti na hela yake, nenda amevaa hereni kanunua kwa hela yake, mkufu shingoni kanunua kwa hela yake, amevaa gauni kanunua kwa hela yake, na zile nguo za Ikulu kanunua kwa hela yake, vyombo mnavyotumia ni send-off alitoka navyo nyumbani kwake, cha kwako hata kimoja.
Na kuna watu mnatumia godoro la harusi kwa kalenda. Ngoja nijaribishe. Bwana Yesu asifiwe. Jitambue kwamba wewe ni kiongozi. Unajua saa zingine tunanyosha kidole sana kwa rais wa nchi kwamba unajua angefanya hivi na hivi. Turudi kwako kama kiongozi wa familia. Mambo yamekaa sawa kwako? Hivi kweli inanoga kwa watoto wako kukuita baba? Mumeo, mkeo anajivunia kukuita mume. Mbona mmenyong'onyea? Hii ni Piriton. Oh, kama umekaa na mwanaume mwambie jitambue. Jambo la tatu, sio tu kujifunza na kujitambua, lakini jambo la tatu, kufanyia kazi mambo yanayohusu nafasi yako. Umejua kwamba wewe ni kichwa, umejua ya kwamba wewe ni kiongozi, umejua ya kwamba wewe ni msimamizi. Tunataka uwajibike kwenye ile nafasi yako. Nitakwambia, nadhani kipengele kinachofuata utaelewa vizuri. Tunataka umaanishe, ujitume, watoto wajue kuna baba. Nilikwambia ule mfano wa jana, nilimuuliza yule mtoto nikamwambia baba ameenda wapi? Anasema baba ametoka, mama ameenda kazini. Unaona tofauti yake? Baba ametoka, mama ameenda kazini. Tafsiri yake ni nini? Mama akirudi anapokewa tena kwa shangwe na kupewa shikamoo. Baba anaweza kaingia ndani wasijue ameingia. Hakuna kitu kibaya mpaka watoto wako uliowazaa hawajui baba yuko ndani. Fedheha. Ngoja niseme mwenyewe amen. Nilitaka nikupe hayo mambo matatu hata kama yanauma. Sasa angalia mambo ya msingi kwa mwanaume kama kichwa cha familia. Andika hivyo hivyo. Mambo ya msingi kwa mwanaume kama kichwa cha familia. Nikuainishie mambo mawili hapa afu nione kama dakika zangu zitaniruhusu. Mambo ya msingi kwa mwanaume kama kichwa cha familia. Mambo ya msingi kwa mwanaume kama kichwa cha familia. Andika hiyo sentensi, kuna kitu nataka ukione kwenye hiyo kona. Jambo la kwanza, Mungu alianza kumuumba Adam kwanza, ndipo akamuumba Eva. Ni jambo la muhimu sana. Mungu alianza kumuumba Adam kwanza, ndipo akamuumba Eva. Sio kwamba sijasoma ule mstari wa Mwanzo 5 anapozungumza kwamba Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke. Sasa ngoja nikupe hii, usisome hiyo peke yako ukatosheka. Na mimi nataka nikupe hii Mwanzo 2 mstari wa 7. Mwanzo 2 mstari wa 7. Mwanzo 2 mstari wa 7. Angalia Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kuna watu hawajamjua huyo mtu ni nani. Twende mstari wa 8. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu, bado hajamtaja jina aliyemfanya. Hasemi hao watu, anasema huyo mtu. Angalia mstari wa 9. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa na kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mti katika Edeni wa kuitilia bustani maji, kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichua vinne. Jina la kwanza ni Pishoni, na ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu, na dhahabu yake ya nchi ile ni njema kuliko bedora na vito shohamu. Na jina la mto wa pili, sasa ngoja nikupeleke kwenye hiyo. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akasema, kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda wa mti ya katikati usiale. Huyu ni Adamu. Sasa nilichotaka ukione, nitakupa kipande cha pili baadaye, tutasoma hiyo mstari mwingine. Kwa hiyo Adam aliumbwa kwanza, Eva alifuata baadaye. Tafsiri yake ni nini? Adam aliona vitu vingi kabla ya Eva. Umesikia hiyo sentence? Adam aliona vitu vingi kabla Eva hajaumbwa. Adam alijua vitu vingi kabla Eva hajaja. Ndio maana ukioa mwanamke Jana nilikwambia unapooa, madamu mke ni ubavu wa kwako, maana yake akaupitisha kwenye tumbo la familia ile, halafu baadaye anamrudisha kwako, manake anarudi nyumbani kwake. Lakini saa zote hizo wewe ulikuwepo Edeni ukiandaa mazingira ya kuambatana na kuwa mwili mmoja na yeye. Tumeenda sawa? Sasa unisikilize, kama ndivyo ilivyo, yeye anapokuja anakuwa ni mgeni wako, wewe ndio unayekuwa mwenyeji, lakini pia wewe ndio unayekuwa kiongozi wake, kwa sababu wewe ndiye umeenda kumfuata na ili aje kwako. Sasa unisikilize vizuri, kama ndivyo ilivyo, madamu wewe ndiwe uliyefuatwa kwenye hilo eneo, angalia kinachotokea. Mwanamke atakuwa na maswali mengi, kama ambavyo Biblia tu haijasema Hawa alimuuliza maswali mengi Adamu. Twende taratibu. Ndio maana ukioa tarajia kuulizwa maswali mengi sana. Sijajua wa kwako, kwangu nina uzoefu. Angalia maswali utakayoulizwa, usiseme mimi sijui. Mnaweza mkapita kwenye flyover na hivi, nani alijenga hii? Unatakiwa ujue. Akina mama wewe. Huwa inafurahisha sana. Mnaweza mkawa mnaangalia mpira, mbia huyu mchezaji ni nani? Hata kama hiyo timu hujawahi kushabikia, lazima ujue. Wanawake wewe. Wanaweza wakapitisha taarifa habari mji fulani, hivi huko ndo wapi? Anajua inawezekana hujawahi kupanda ndege, inabidi ujue. Kwa hiyo mwanamke akikuuliza maswali mengi, usiseme sijui. Hilo sio jibu analotafuta, anataka jibu. Kwa nini? Anajua wewe unajua. Kwa nini? Uliumbwa kwanza. Wameneno nini? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa jambo la kwanza usiseme ananisumbua. Jambo la pili, ngoja nikuongeze na jambo lingine. Ngoja niyasome haya. Oh Yesu nisaidie, nisije nikakimbiza hata moja. Okay. Cha kwanza usiseme mimi sijui. Cha pili usiseme unanisumbua. Cha tatu, yeye anajua wewe unajua mambo mengi, hata kama moja haujasoma, mbili haujafika huko unakoona kwenye TV, tatu ndio kwanza unaona hicho anachokuuliza. Akikuuliza anatarajia majibu. Anaweza akajua kabisa kwamba wewe sio daktari. Hapa pata mimba. Hivi nafikiri nimesababisha na nini? Ujue. Jina la Bwana libarikiwe. Unisikilize, hiki kitakusaidia mwanaume. Angalia, wanasaikolojia wanasema mwanamke ana uwezo wa kuongea maneno 24,000 kwa siku. Nilisema toba. Wakati huo nilikuwa bado sijaoa, nikamwambia haiwezekani. Kwa namna ninavyofahamu mke wangu vile, 24,000 kwa siku. Halafu mwanaume anapaswa kuongea maneno chini ya 6,000. Wanaume, Bwana asifiwe. Hicho ni uumbaji, ni asili. Mwanamke 24,000, mwanaume chini ya 6,000. Yako mambo machache nayotamani uyaone kwenye hiyo kona. Jambo la kwanza, kama mwanamke anaweza akaongea maneno 6,000, mwanamke 24,000, manake mwanamke anaongea mara 4 ya mwanaume. Yaani mkikaa mahali ukitaka kujua huko ndani kuna mtu, utasikia sauti ya kike ikiongea. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa anaongea mara 4 zaidi ya mwanaume. Jambo la pili, ukichukua maneno 24,000 ukagawanya kwa masaa 24, manake mwanamke ana uwezo wa kuongea maneno 1,000 kwa saa moja. Nimeeleweka? Weka kituo hapo. Ukitaka kujua wanawake wanaongea maneno mengi, fuatilia vitu vitatu. Mnaweza mkawa mmetoka wote mnafanya kazi au biashara mahali pamoja, mkifika nyumbani atakuuliza nikuandalie chakula. Unaambia tumetoka wote kazini, unajua sijala, unaniulizaje swali hili? Lakini anataka umjibu nini? Ndio. Wanaume mnisikilize vizuri.
Ataenda jikoni, atapambana huyu mama wa watu anakuandalia chakula. Inawezekana mna ndoa ya miaka 4, 5, 6, umeshajua hata nikipakua chakula hiki kinatosha. Ataleta ma hotspot, atakupakulia, alafu anakuangalia usoni, anambia kinatosha, niongeze. Unaambia kwani umeolewa jana ama juzi? Amekupakulia na kusogelea hapo, akamwambia nikuletee maji ya kunawa. Unaambia mama, kwani nimenawa wapi umeniona? Kwa nini usione sababu tu ya anachotaka umjibu ni nini? Ndio. Umekula umemaliza kila kitu, na saa zingine mpaka na uchafu unakota, nikuongeze tena. Kiboko chake kuliko vyote. Mmefunga mageti na madrili, mmekaa kule ndani, mmejifungia huko ndani. Wamama wana nafasi nzuri, tungekuwa na semina nao, niliwagusa kwenye hiyo kona. Wana uwezo wa kusikia haraka kuliko wanaume. Anaweza kasikia nje kumelia ndi, baba fulani, baba fulani, amka. Hicho ni kinini nje? Unaambia wote tuko ndani. Haya macho yangu ya kwenda nje na kuchungulia kilichoko nimeyapata wapi? Maneno 24,000 kwa siku. Sasa unisikilize, usipompa sikio lako ukamsikiliza, kesho ana 24 nyingine, anakwambia jana nilikuwa ninakuuliza huku nijibu. Manake anamalizia kiporo kabla ya 24 nyingine. Na ndio maana hata kama umesafiri mwanaume, hakikisha unapiga simu kumsikiliza. Ulikuwa unasemaje? Unajua nilikuwa napita pale kwenye kona. Sasa sikiliza, fikiria wakati huo uko Moshi umeenda Mbeya, anaambia pale kwenye kona jikoni, wakati napita, si unaona tena mume wangu nikajigonga pale, yaani kidole kinaniuma kuliko maelezo. Unamwambia pole. Na kingine, wakati napika kuna mkaa umenirukia, umeniunguza, yaani hapa nilipo nimepaka na asali, lakini pana niuma. Unaambia kingine, ili kupakua ile 24 isikae kama kiporo. Sasa ukikaa siku 20, ukikaa kwa mfano wiki nzima hujaongea naye, manake chukua 24,000 zidisha siku ambazo ulikuwa umesafiri. Akirudi ataongea mpaka saa 8. Na ndio maana wengine tuliogundua tunampa huo muda, huu ni muda wa kuongea. Ehe, unasemaje? Hata kwambia unajua leo wakati tunavuka pale kwenye barabara ya mwendo kasi, unajua kidogo tugongwe. Yaani saa hiyo inawezekana walikuwa umbali wa futi kadhaa, ili mradi tu aseme kwa mume wake. Sasa unisikilize mwanaume, hii semina itakusaidia. Kama mwanamke anazungumza maneno 24,000 kwa siku moja na wewe unazungumza maneno chini ya 6,000, maana yake yeye amekuzidi mara 4 zaidi. Tafsiri yake ni nini? Mwanamke ameumbwa kusikilizwa. Ukitaka kuwini kukamata moyo wa mkeo, mpe nafasi. Nilikuwa nasikiliza klipu kimoja juzi, mchungaji mmoja wa Kenya aliongea mpaka nikacheka. Nilikuwa peke yangu hapo nikacheka. Akaambia hata kama naongea maneno ya kipuuzi hayana maana, mwitikie. Saa zingine usingizi ukipitilizia, endelea na kukoroma, ukishtuka baada ya muda, hivi tuliishia wapi? Nilikuwa nimelala, ili aendelee kusema, usipuuzie. Sasa kama umekaa karibu na mwanamke, mwangalie usoni. Miongoni mwa vitu ambavyo mwanamke anapenda ni attention ya kwako, ni kumsikiliza, ni kutoa muda wako, ni kutega sikio lako. Yaani saa nyingine anaongea, unajua kule kwenye vikoba vyetu kuna mama alinisema, wacha na mimi nimseme hivi. Unaambia hivi ndio vya kuniambia mimi mwanaume mzima wa miaka, lakini hata hivyo msikilize. Ukikosa muda wa kumsikiliza akapata mtu wa kumsikiliza, umepoteza. Kwa nini wachungaji wengi wa makanisa yale wanavuna watu wengi? Kwa sababu wanawasikiliza. Ambia ule mchungaji anahubiri. Saa zingine ukimsikiliza huyo mchungaji wala humuelewi wa huko wanakoendaga huko. Mimi sijasema hapa, huko wanakoendaga. Umesikia nilikosema? Huko wanakopakwagwa na nani huko. Kwa nini anamwona ni bora kuliko yamkini hata mchungaji wake wa kanisani kwake? Msikilize. Na Wakristo mnavyopenda kusikiliza, kana kwamba watumishi hawana mambo ya kutaka na wao kusikiliza. Saa zingine hata kama wana hofu, hata kama wameenda likizo, mchungaji nakupigia mpone kwa jina la Yesu, tunahitaji kupumzika na sisi. Mwambie jirani yako kusikiliza sio mtihani mwepesi, ni ngumu. Kumsikiliza mtu mara 4 zaidi sio jambo dogo. Wakati ninasoma chuo, Nilipata neema ya kufanya kwenye taasisi moja ya kisheria, wakanitenga kwenye kitengo cha ushauri. Unapokea watu na washauri kwanza kabla mtu hajaenda kwa wanasheria kwa ajili ya kumfanyia maamuzi. Siku moja nilikutana na binti mmoja, alipoingia tu sijajua alijua wapi, akafika akambia, mchungaji, nina shida na wewe. Sijajua alijua wapi. Nikamwambia mimi wala sijasomea uchungaji. Akaambia nimekuja. Aliongea yule binti dakika 45 non stop. Yaani mimi naitikia tu ndio, sawa, ehe, sawa, ndio. 45. Alipomaliza nikajua hili tayari ni tatizo. Nikamwambia ninaweza nikamsikiliza na mume wako? Akamwambia naam. Tukamwandikia barua ya wito tukamleta. Yule baba nadhani alienda kuambiwa kwamba ninaenda kwa mchungaji. Alipofika akaambia mchungaji, sikiliza. Akaambia huyu mimi amenishinda. Anaambia huyu mama anaongea kupita maelezo. Anasema mimi ni dereva wa magari makubwa, huko barabarani tunakuwa na vitu vingi vinavyotuchosha. Nikamwambia ndio, mwanaume utakula kwa jasho. Akaambia lakini huwa ninachoka mtumishi, nikirudi nyumbani angalau nipate maneno ya kunitia moyo, angalau anipe muda wa kupumzika. Yaani akijua ni mimi ninagonga mlango, anaanza kunisemea toka huko kugeti, ehe, umetoka kwa malaya zako, umekuja umeshinda mchana mzima, hujanipigia simu, nimepiga simu yako inatumika, umekuwa busy. Atanisema nitaenda kitandani, atanisema nitaenda bafuni, atanisema nikijilaza nijifanye na koroma, anasema huko huko usingizini unisikie. Aliniambia neno lingine gumu sana, akaambia ukidhani ninatania, ninakupa wiki moja. Nikamwambia upoe ushinde kwa jina la Yesu, nimeshaoa. Akaambia huyu mtu atakushinda kabisa. Akaambia sikiliza, niko tayari kutunza mtoto, lakini sio huyu mwanaume, ataniua. Wanawake wale, pamoja na uwezo wa kuzungumza, chunga mambo yafuatayo. Sasa hapa wacha niwalime na wenyewe, si nimewalima wa baba. Jambo la kwanza, sio kila wakati ni wa kuongea na mume wako. Sio kila wakati. Mtazame usoni, akichoka mpe muda, utamuua mapema. Jambo la pili, angalia mazingira ya kuweka ama ya kuwasilisha hoja yako. Sio kila mazingira ni ya kuzungumza. Ukiwa mbele ya watoto hupaswi kumwambia mume wako amekuja baba mwenye nyumba ametutukana, amesema atatufukuza kesho. Watoto hiyo haiwahusu. Waambie watoto toka, nendeni chumbani mkaongelee chumbani, kwa sababu inawezekana unamwambia mume wako ndo hana hela. Watoto wakijua baba hana hela hapewi shikamoo. Jambo la tatu, tone ya kuzungumza ajenda yako. Sikiliza, huyo ni mwanadamu, ana mwili wa damu na nyama. Tafuta lugha nzuri ya kuwasilisha hilo jambo, hata kama ni gumu. Unaambia, unajua leo mchana tulikuwa na shughuli hapa, tunaendelea. Si ghafla akaja baba mwenye nyumba bwana. Akamwambia, yaani yule baba mwenye nyumba yani ana vituko. Kumbe unamwandaa moyo mwanaume mumeo ili ajiandae. Ana vituko kweli. Amekuja anambia amekuja kudai kodi ya nyumba. Hivi kwani kodi imeshaisha? Unajifanya kama hujui. Unajua mume wako anavyolipokea, analipokea kwa namna ya chini, sio kwa namna ya juu. Sikiliza, mume wako anajijua yeye ni kichwa na ni kiongozi. Ukimjia na sauti zenu zile, mtaanzisha ugomvi. Wa baba nimewasemea yako. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Muda unakimbia kuliko maelezo. Kwa hiyo hakikisha unapozungumza na mumeo, angalia haya mambo. Angalia, oh Mungu nisaidie, nisaidie, nisaidie. Ninasogea wapi sasa? Ninasogea wapi? Haya, jambo la pili. Jambo la pili. La kwanza nimekuambia Mungu alimuumba mwanaume kwanza. Kwa anapokuuliza maswali mengi anajua unajua kwa sababu ulitangulia, yeye alifuata. Unaniruhusu niseme la pili alafu tumalize. Jambo la pili, Mungu ndiye aliyempa maelekezo yote kuhusu Eden Adam, hakumpa Hawa. Maelekezo kuhusu ama juu ya Eden aliyepewa ni Hawa, ni Adam, sio Hawa. Sasa ukirudi pale kwenye ile Mwanzo tulioisoma utaelewa hiki ninachozungumza. Nianzie mstari wa ngapi? Tuanzie mstari wa 16, Mwanzo 2:16. Nilishia hapo njiani, nilijua hapa tutaongeza kidogo. Anasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu. Sasa nataka niende mpaka ujue ni Adamu. Akasema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi na mema na mabaya usile, kwa Kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake. Umeona sasa hiyo sentensi? Kwa hiyo saa zote hizo Mungu anazungumza habari za mtu ambaye alikuwa peke yake, hana msaidizi. Sasa angalia, anasema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sasa hebu tuone mpaka 10 na ngapi. Bwana Mungu akamfanyia akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adam ili aone atawataja kila kiumbe hai jina alilokiita Adam, likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu, sikiliza sana sasa hapo 21, usingizi mzito, naye akalala, kisha akatoa ubavu wake. Hebu sema ubavu wake. Huyo ni mtu, ni Adamu mmoja, akafunika nyama yake mahali pake, na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akamfanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mfupa wangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Na huyo ndiye akaitwa Hawa, Eva. Kwa jambo la kwanza, mwanaume aliumbwa kwanza. Ni kushauri mwanamke usianze kupambana, iko nafasi hiyo ambayo imetengenezwa na Mungu mwenyewe. Mthamini kwenye nafasi yake na yeye akuthamini kwenye nafasi yako. Usishindane, uwezi. Lakini jambo la pili, Mungu alimpa maelekezo yote kuhusu bustani ya Eden Adam. Sasa unisikilize, kabla ya kuoa unapaswa kuwa na ufahamu na uelewa na ujuzi wa kutosha juu ya nafasi yako ya kuwa kichwa na kiongozi. Kitu ambacho ndicho kimekuwa nadra, kitu ambacho kimekuwa haba. Bahati mbaya elimu hiyo haipo. Kama ipo ni elimu ndogo sana, na ambayo watu wengi tumefundishwa ni kuhusu tendo la ndoa peke yake, na lenyewe tumefundishwa juu juu tu. Huko sitaki kuingia sana. Sitaki kuanzia kesho msiingie na watoto huko ndani, mnaninyima raha. Tunataka watu wazima wanaoelewa, tunataka nyekundu iwe nyekundu. Wameninunia. Anasema wanaume wengi wamefundishwa na familia zao na watu wao wa karibu na watu waliowatangulia kwamba muwe wavumilivu. Kwa ukikutana na mwanaume chochote alichofundishwa, vumilia bwana, wewe ni mwanaume. Kuanzia tulipokuwa watoto, ukibebeshwa mzigo mkubwa na mzito, unabeba, unahemea juu juu. Mama au baba anaambia, wewe mwanaume, wewe beba. Kwa hiyo na wewe unataka kujitutumua kwa sababu ni mwanaume, hata kama unaumia. Na ndio maana kuna wanawake hapa hata taa ikiungua anamsubiri mume wake kuja kuweka. Una bahati hujaolewa na mimi, ungenyoka. Ushuhuda mke wangu haupendagi, lakini wacha niseme. Nilipomuoa kule mwanzoni akamwambia mimi siwezi kuchinja kuku. Mwanzoni kule wakati bado tunaleana leana, nikamwambia haina shida. Alipofika mahali sasa amefika, akamwambia sasa sikiliza, tumeshaoana, tumeshakuwa watu wazima sasa, umesikia? Kuku utachinja. Akasema nimekwambia mume wangu, nikamwambia utachinja. Akajua natania. Nikamshika kuku nikampelekea, nikamwekea hapo. Aliangalia usoni kwa jicho, nikamwambia utachinja. Na alichinja kweli. Mpaka leo anakuwa fundi wa kuchinja. Fikiria ningemlemaza mpaka leo. Ambia unajua mimi ni mwanamke. Sikiliza, kwangu tunafanya kile kinachoweza kufanyika. Nikijua hiki kimezidi, najua hapa, nikimwangalia najua hapa nimeshindikana. Hapo ninafanya. Lakini kuchinja kuku, acha kujifanya wewe huwezi. Wameninunia kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Ndivyo walivyofundishwa watoto wetu na tumewalemaza kabisa. Mabinti wetu wanajua kuosha vyombo, kupika chakula vizuri, lakini kuna kazi za kuchota maji hawawezi. Vijana wa kiume hawawezi kusonga, hawawezi kufanya kazi zile ambazo umezibatiza kuwa ni za kike. Na ndio maana akishaanza kujitegemea anakula kwa mama nitilie. Hata mke wake akioa anaumwa, hawezi kupika, amekaa tu nyumbani, hawezi kuosha vyombo, hawezi kufua nguo, hawezi kunyosha. Unaambia hizi ni kazi za kike, upone. Na una bahati hujazaliwa kwangu, ungekaa sawa. Huyo unayemfundisha ni baba na mama mtarajiwa, na si wakati wote mama atakuwepo kazini, na si wakati wote baba atakuwepo nyumbani.
Tulikuwa kule Makongo, nikawaambia wale wazee, nikamwambia sikiliza, hamna kitu kibaya kwenye maisha ya kwako. Unafika mahali unasema hiki ni cha mwanaume na hiki ni cha mwanamke. Mtoto akilelewa hivyo analemaa nacho mpaka kwenye utu uzima wa kwake. Hata vile vitu ambavyo alipaswa kuvifanya na ana uwezo navyo, kwa sababu amelelewa ya kwamba yeye ni mwanamke na yeye ni mwanaume, hafanyi. Kwa unamkuta kijana amekaa hapo mezani, mke wake anaumwa na anaumwa kweli, inabidi anyenyuke kitandani kwenda kupika. No, hiyo sio sawa. Tuna vijana hapa, inawezekana kabisa wako kwenye ndoa, ukimwambia msonga ugali hawezi, na wana ndevu tayari. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tumewafundisha wanaume jikaze, alafu wanawake tunawalemaza kwamba nyie huwezi hiki, anakwenda kuwa mke wa mtu huyo. Lakini pia wavulana wamefundishwa kujikaza. Mfano wa maneno ni kama jikaze, wewe ni mwanaume. Wengine wanaambia mwanaume halisikiliza, mwanaume naye ana mwili wa damu na nyama, ukiumia lia. Watu wa saikolojia wanasema kulia ni kupumua. Kuna wakati kuna mambo natakiwa ulie, ukikaa nayo kule ndani anakusababisha presha, vidonda vya tumbo na sukari. Lia. Wenzetu hawa wanapona kwa sababu hata akipata jambo analia ama anamwambia mwenzake amepumua. Wewe unalo jambo umekaa nalo, la mtoto wako umekaa nalo, la mke wako umekaa nalo, la baba mkwe umekaa, utapasuka mapema, tutakuzika. Jifunze kufunguka na kuongea. Wewe ni mwanadamu, kuna mahali unaweza ukazidiwa. Nenda kwenye familia nyingi, kuna watu wengi waliofiwa ni wanawake kuliko wanaume. Wanawake wengi wamefiwa kwa nini? Kwa sababu wababa tunajifanya tuna hiki, hatuongei. Yakikushinda tafuta mahali kapumue, kaseme, kazungumze. Huko ndiko kulikobeba uponyaji wako. Usife na tai shingoni. Ngoja nilazimishe, Bwana asifiwe. Narudia kusema Bwana asifiwe. Wanaambia ndio wanaume huo, mambo yamekaza, yamevurugika, na anayekutesa ni mke. Akamwambia ndio wanaume, jikaza. Kuna mahali panahitaji kukaa na kushauriana. Yule kijana aliponifuata akaambia, mtumishi, huyo binti amenishika kimoyomoyo. Nikamwambia kwa namna alivyokuja hapa kaongea jana, mwenyewe nilikuwa naona dalili za kunishika. Mungu nisaidie. Ndio maana Mungu alifanya jambo lifuatalo ili kutufundisha. Ngoja nikutazamishe hili wakati naenda kuhitimisha. Hebu tuende pale kwenye Mwanzo 2 mstari wa 16. Mwanzo 2:16 uone jambo ambalo Mungu alitaka kutufundisha. Angalia, anasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akasema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Nilichotaka ukiona ambacho Mungu anataka tujifunze ni hiki: nini unachopaswa kukifanya kabla ya kuitwa kichwa cha familia, kabla ya kuitwa kiongozi? Adam aliambiwa, alielekeza juu ya mambo yaliyoko kwenye bustani ya Edeni na namna ya kuweza kufanya. Kwa hiyo Adam alipompata Eva alikuwa na dhamana ya kumwelekeza cha kufanya Eva. Alikuwa anajua wapi pa kwenda kwenye bustani ya Edeni, alikuwa anajua kilichomo kwenye bustani ya Edeni, tena kwa majina yake, kama ni miti, kama ni wanyama, kwa majina yake. Kwa hiyo Eva alipokuja, inawezekana Adam akamwambia huyu anaitwa tembo, na hilo jina nilimpa mimi. Unalionaje Hawa? Kaambia ni zuri sana. Huyu anaitwa twiga, mimi hilo jina niliwaza nikaona aitwa twiga. Kaambia anafaa. Huyu anaitwa kuku, anayemwelekeza ni nani? Adam anamwelekeza nani? Mgeni. Kwa hiyo kuwa kichwa usije kadhani ni jambo dogo, napaswa kuwa na ufahamu mkubwa. Kwa hiyo kwa tafsiri hii tungepaswa kuwa na semina za vijana wa kiume nyingi na tena ndefu, ili wanapokwenda kuoa na kuwakaribisha mabinti wawaingize kwenye hiyo himaya wakiwa tayari wanauelewa, wanajua nini cha kufanya. Bahati mbaya hicho hakiko. Sasa angalia, mwanaume una dhamana ya kupaswa kujua kwamba familia inapaswa kuwaje, ni kichwa. Familia inapaswa kufanya nini? Ni wewe uliye kiongozi. Familia inapaswa kuendeleaje? Ni wewe. Utaratibu wa familia ni wewe. Ukiona kuna nyumba haina utaratibu, ni kichwa hakipo kwenye nafasi. Nilipomaliza chuo nilifikia kwa mjomba wangu. Wakati huo tayari nina ndevu, nimemaliza chuo, ni mtu mzima, nakuja kutafuta ajira.
Nilipofika kwa mara ya kwanza kwa yule mjomba wangu, akamwambia, sikiliza mjomba, unakuja hapa nyumba hii na utaratibu, mwisho wa kufunga geti ni saa 12 jioni. Nilimwambia mjomba, nimekuelewa. Kwa hiyo ilikuwa nikienda kwenye mizunguko yangu ninahakikisha kabla ya saa 12 nimerudi. Nikuulize, nyumba yako ina utaratibu wa namna gani? Kuna nyumba hapa mtu anaweza kaingia saa 5, saa 6 na wala hakuna cha kuuliza, kila mtu anajifikia. Wa mwisho anafunga geti, wa kwanza analala kwenye chumba cha kwake. Sio sawa. Ili nyumba iweze kuonekana ni nyumba bora, lazima kuwe na utaratibu, na utaratibu unategemea kichwa, kiongozi wa familia amefanya yafanyaje hayo mambo. Sikiliza, hapa tuna kiongozi wetu mchungaji hayupo, lakini haya mambo ni kutokana na kibali chake, na ninajua huko aliko anafuatilia kunaendeleaje. Kichwa cha familia. Mwangalie jirani yako sasa, muulize swali, nyumba yako ina utaratibu au ni vurugu vurugu tu, chochote kinachofanyika sawa, haijulikani nani nini kitaliwa lini, nani anaenda wapi, nani ameenda kufanya nini. Saa zingine anambia fulani yuko wapi, kwa hiyo hajaaga, ameamua kujichomokea tu, amejiendea nako kwenda, anarudi muda anaotaka, wala hakuna anayeuliza. Maana yake kichwa kinapwaya. Ngoja nizungumze neno gumu kidogo leo. Kwa ukiona mambo mengi yaliyovurugika huko mtaani, pamoja na sababu zingine, vichwa havijakaa kwenye nafasi zake. Alafu waambie watu Bwana asifiwe. Atakwambia wewe, hiyo sindano haituruhusu hata kusema amen. Kwa hiyo unapaswa sio tu kuwa na taratibu kwenye familia na kuziweka, kuzisimamia ili kuhakikisha kila mtu anazifuata na kuzitekeleza.